Mbunge wa Kiambaa Paul Koinange anaendelea kuombolezwa baada ya kuaga dunia mapema leo katika hospitali ya Nairobi alikokuwa akitibiwa ugonjwa wa COVID-19.
And of course, the pain I know he has felt in the loss of our brother. Many are the occasions when we had difficult issues, he would even call the president directly and we resolve them. So it's a big loss to the country, but in his honor we'll be strong to soldier on and try filling into the gap.
Wa kwanza kutuma risala za rambirambi amekuwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye amesema kwamba taifa limempoteza kiongozi aliyekuwa akisimamia kamati muhimu bungeni ambayo ni kamati ya usalama. Aidha, amemsifu kwa kujitolea katika majukumu yake haswa katika wadhifa wake wa ubunge.
Want to wish the people of Kiambaa that they have our support as the committee that is served as a chairperson and the family.
Wajumbe wenzake pia nao hawakusazwa.
Honorable Koinange was not just a chairperson, he was a father figure to us. Many of us here. He was a mentor. To me, I served as a deputy chairperson. I had a good working relationship with Honorable Koinange.
Vile vile wakazi wa eneo bunge la Kiambaa wanaendelea kumsifu marehemu wakimtaja kuwa mchapakazi na ambaye alibadilisha pakubwa siasa za kaunti ya Kiambu.
His deeds while being the chair of this committee. He was committed to bring change in administration and national security in this country. He has led us into visiting more than 30 counties in this country to look at the status of administration and national security.
Risala sawia zimetolewa na naibu rais William Ruto ambaye amemtaja marehemu kuwa kiongozi mwadilifu na ambaye aliwahudumia wakazi wa Kiambaa kwa kujitolea. Wengi waliomtumia rambirambi ni kinara wa ANC Musalia Mudavadi na seneta wa Bungoma Moses Wetangula miongoni mwa wengine wengi. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.